Lagdera Abdikadir Hussein amedhihirisha wasiwasi wake kutokana na ukame uliokithiri mipaka kaunti ndogo ya Lagdera, kaunti ya Garissa. Mbunge huyo amesema ni aibu kuona watu wa kaunti hii wakitembea umbali wa kilomita kadhaa kutafuta maji licha ya kuwepo kwa serikali kuu na ile ya kaunti. Janga hili lisipoangaziwa litasababisha kupotea kwa maisha ya watu wiki chache zijazo. Kariuki Nduati na maelezo zaidi.
Hivi ndivyo taswira ilivyo kaunti ya Garissa, kila mtu akiwa kwenye mwendo kutafuta bidhaa muhimu, maji. Unaweza kudhani hayo ndiyo makao makuu ya ukame, mizoga wa mifugo walioshindwa kumudu hali hii wakitapakaa, ikiwa ni ushahidi tosha wa jinsi mambo yalivyo. Ni kutokana na haya mbunge wa Lagdera Abdikadir Hussein alieleza wasiwasi wake na kusema ikiwa serikali haitachukua hatua ya dharura, basi kwa wiki chache maisha yanaweza kupotea.
Lagdera kuna ile ukosefu wa maji. Kuna ukosefu wa maji. 70% of Lagdera today hawana maji.
Kulingana na Hussein ni kwamba wakazi wanalazimishwa kutembea masafa marefu kutafuta maji ya kunywa na ya matumizi ya nyumbani, huku akionekana kughadhibishwa na serikali kuu pamoja na ile ya kaunti kwa madai ya kutowajibika.
Mimi nauliza wewe ufanye kazi, uanze vile ungeweza kusaidia Lagdera. Na pia national government pia wasikie. County commissioner yuko hapa, I'm sure you get the report every day. Please, I'm appealing to national government pia itusaidie na maji.
Mbunge huyu pia amewakashifu vikali viongozi ambao hutumia eneo hili kupiga siasa na kuahidi wakazi kuwachimbia maji, ahadi ambazo katu hazitimizwi. Katika hotuba yake ya uzinduzi, gavana wa kaunti hii Nathif Jama aliahidi kujenga bwawa la maji, mbunge huyu akiwa na matumaini ya kuafikiana kwa mradi huo.
Nikiongeza kwamba Gavana Nathif umeanza kazi. You hit the ground running. That's good. But that one place ambayo inahitaji your attention is Lagdera.
Mara kwa mara wakazi wa eneo hili wameandamana wakishutumu suala hilo, huku wakidai serikali haifanyi chochote kushughulikia tatizo hilo. Kariuki Nduati, Look Up TV.